Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kudhihirisha kuwa ni chama kinachopendwa na kuungwa mkono kwa dhati na wananchi wengi nchini, hasa kupitia ufuasi wa ground, yani maisha halisi, si mitandaoni pekee. Huu ndio utofauti wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vinavyotegemea nguvu ya mitandao ya kijamii kujenga taswira ya umaarufu wa kisiasa, kujenga chuki kwa wananchi na kujipatia kile ambacho wao wanaona kinafaa. CCM imechagua mkakati wa kuwafikia wananchi moja kwa moja kwa njia ya mikutano ya hadhara, vikao vya maendeleo, utekelezaji wa miradi ya kijamii na shughuli mbalimbali. Ukweli unaojitokeza ni kwamba idadi kubwa ya wapiga kura halisi hawapo kwenye majukwaa ya kidigitali kama vile Twitter, yani X, Instagram, Facebook na majukwaa mengine mengi. Wengi wao ni wakulima, wafanyabiashara wadogo, vijana wa bodaboda, wazazi wa vijijini na mijini, wafanyakazi wa kada mbalimbali ambao wanakipima Chama cha Mapinduzi kwa kazi na matokeo na si maneno ya mitandaoni. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mfano halisi wa siasa za vitendo. Badala ya kupoteza muda kujibizana katika mitandao ya kijamii, ameamua kushuka kwa wananchi, kusikiliza changamoto zao na kutoa majibu ya moja kwa moja. Huu ni ushahidi ya kwamba Chama cha Mapinduzi hakitegemei kelele za mitandao, bali inaamini katika kujenga uhusiano wa karibu na wananchi kupitia uwajibikaji na uhalisia. Upendo wa wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mgombea wao unaonyesha wazi kupitia mapokezi makubwa anayoyapata wanapozuru katika mikoa mbalimbali. Umati wa watu unajitokeza kwenye mikutano yao, bashasha za wananchi na namna wanavyoshiriki katika harakati za kampeni ni ishara tosha ya kuwa CCM ina mizizi ya kweli katika jamii. Kwa kifupi tu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimeamua kuwekeza kwenye uhalisia kuliko kelele za mitandaoni. Imechagua kujikita field kwa sababu ndiko waliko wapiga kura wa kweli na ndiko unakopatikana ushindi wa dhati. Waungwana tuendelee kufanya kampeni. Tukutane Oktoba.